Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Trio Mio. I hope kama umeclick hii vida unajua Trio Mio. Mimi, like the most of you, nilijua Trio Mio through ile ngoma yake inaitwa Cheza Kama Wewe. Ya Trio alianza music at a young age. So kwa skill anakuanga top. The only thing sijaona kwa Trio ni live performance, but ikifika ni kuchora mistari top, kujipackage kama msanii, luku nini top, versatility top, consistency top. Ya na kitu ingine sijaona kwa Trio Mio ni album. I hope ana work on it. Trio ni a good example kwa mayoungings. Ya ana portray venye talent inaweza lipa no matter the age, na ameprove usanii ni job pia. Sitaki kuongelea music catalog ya Trio cause amefanya a lot for the last 5 years. Unajua watu wengi walisema ati Trio ataisha kama wasanii wengine wa Gengetone, but Trio anatengeneza hits hata sasa. Sijui kama Trio alifanya ile tour yake ya Australia. Yeah, but there was a time Trio alikuwa booked sana. Yeah, kwanza enzi za akiwa high school alikuwa always performing. Yeah, but pia sahii ana perform na pia anatengeneza hits. Kuna ngoma wamedrop majuzi na YBW Smith inaitwa Kuna Makosa Imefanyika. I think hiyo ngoma inaitwa Makosa. Yeah, bado ana make hits. Achievement ingine ya Trio ni ile ya 2025. Trio alinunua mansion. At his age, Trio ako na keja noma sana. Yeah, hiyo ni motivation kwa wasanii, mayoungings. Ya msee mwingine nilicheki pia ako na keja noma apart from OG ni Smarty Things wa Mbogi Genje. Ako na mansion noma pia. Hiyo vida inacheza kwa background, hiyo ni mansion ya Smarty Things. Yeah, but anyway, wacha tuone Trio ako na nini in store for us for 2026. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.